Bei za mafuta mnaona zinaendelea kushuka na zinashuka kwa sababu kwenye soko la dunia nako kunashuka. Kwa hiyo ni tahadhari kwa wafanyabiashara wa mafuta wote, na wewe TPDC ukiwemo, marufuku kupandisha bei ya mafuta huku bei ya mafuta kwenye bei ya soko inashuka. Endeleeni kushuka na ninyi hivyo hivyo, ili wananchi wafaidi kushuka kwa bei ya mafuta. Huu ndio ujumbe mahususi. Lakini kuanzia mwakani tunaanza kusambaza gesi maeneo yote, na tumetoa maelekezo kwa wakuu wetu wa TPDC. Huku ni mbali na mabomba, tutanunua matenki makubwa, tunatafuta eneo hata hapa Mara, tutalichimbia tenki kubwa, tutasambaza gesi majumbani kwenu, hii gesi asilia, ili na yenyewe muitumie kupunguza ukakasi wa maisha.
Katika biashara ya usambazaji wa mafuta ya petroli, dizeli na bidhaa zake hapa nchini. Kuwa kunakuwa na usalama wa usambazaji wa mafuta nchini. Vile vile kunapatikana takwimu sahihi za mafuta, mafuta yanauzwa kwa bei na ubora stahili. Vile vile serikali inapata uelewa wa biashara ya mafuta nchini. Ndugu mgeni rasmi, TANOIL imepanga kushirikiana na halmashauri zote nchini kufanikisha azma hiyo, ikiwemo kuwa na vituo vya usambazaji mafuta katika kila halmashauri nchini na miundombinu hiyo ya kuhifadhi mafuta na kusafirisha mafuta. Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia TANOIL, TPDC itashiriki katika uagizaji na usambazaji wa mafuta ili kuongeza ushindani na kupanua wigo wa ushiriki wa kampuni za kizalendo kwani kwa sasa ushiriki katika uagizaji umekuwa ukifanywa na makampuni ya nje tu.